Taifa. Wakati wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakisubiri kwa hamu kuanza kutumia usafiri wa mabasi yaendayo haraka jijini humo, wakala wa mradi wa mabasi hayo DART na wadau wake wameagizwa kuzimaliza changamoto zinazochelewesha kuanza kwa mradi huo ili huduma ya usafiri iweze kuanza haraka iwezekanavyo na hivyo kupunguza kero za usafiri hapa jijini. Tupe taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene ametoa agizo hilo katika kikao kilichoshirikisha watumishi wa DART na wadau wake, ambapo amesisitiza kwamba wanahitajika kumaliza kwa changamoto zilizobaki haraka ili huduma ya usafiri kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam ianze. Amesema mradi huo utaanza mwezi huu wa Aprili, hivyo ni busara changamoto zilizobaki zifanyiwe kazi na wahusika aliowataja kuwa ni DART, TANROADS, SUMATRA, Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, Serikali Mtandao, EGA, Msajili wa Hazina, UDART na Maxcom.
Kila siku inapoisha tu tunatoa ripoti kwamba nani alitakiwa kufanya nini na amefanya nini. Na mimi nitapenda kupata ripoti kila baada ya siku 2 ya nani amefanya nini, alitakiwa kufanya nini na amefanya kitu gani. Lakini baadaye na mimi nipeleke ripoti kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kila baada ya wiki, nani alitakiwa kufanya nini na amefanya nini.
Kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa mradi wa mabasi yaendao haraka DART, Ronald Lwakatare amesema kikao cha waziri kimesaidia wadau kujadili kwa pamoja changamoto zilizopo na kufikia mawazo pamoja katika kuharakisha kuanza kwa usafiri wa mabasi ya mradi huo.
Patikana zimefungwa na zinaendelea na huo ufungwaji, ile installation. Kwa hiyo ni eneo la hivyo vifaa. Lingine katika swala hilo la mfumo ni kwamba tutakuwa na kutest ule mfumo kwa sababu utafungwa mpaka benki na kwenye vituo. Kwa hiyo changamoto nyingine itakuwepo kipindi cha kufanya hiyo testing ili kujiridhisha kwamba inafanya kazi sawa sawa.
Fauzia Yusuf, Channel 10.